Karibuni tuendelee kujifunza somo letu la phonetics sehemu ya pili, na katika sehemu hii tutajifunza juu ya finals. Kama tulivyosema kwa finals hizi zinakuja kukamilisha muundo wa silabu au muundo wa pinyin. Baada ya kuwa tumeshajifunza katika somo la kwanza initial. Sasa finals zetu zimegawanyika katika makundi tofauti. Kundi la kwanza tunaita simple finals, yani final ambazo ni nyepesi au ni rahisi au moja moja, single. Na zenyewe ni hizi: A, O, O, E, U, U, A. Hizo ni kundi la kwanza simple. Kundi linalofuata double finals. I, A, R, O, Ya, Ye, Wa, Wo, We. Kundi la tatu triple finals. Kiao, Kiou, Kwai, Wei. Kundi la nne ni nasal, yani ambazo zinapitia puani na ambazo zenyewe zimegawanyika makundi mawili kwa jinsi zinavyokuwa zinatamkwa. Kundi la kwanza an, en, in, wen, wen, yan, wan, wan. Kundi la pili upande wa nasal an, en, in, on, yong, yang, wang, wen. Okay, hizo sasa ndio final zetu. Sasa tuanze kuziona upande wa simple. A, unaona mdomo unakuwa unafunguka kama a ya kawaida. A inakuwa inasikika. O, O, mdomo unakuwa unatengeneza O shape. O, alafu meno hayaonekani. O, L, L, unaona kama mchoro unavyoonyesha. E, E, U, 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 V, V. Hii kama vile unapiga mluzi. V, V. Hiyo kidogo iko complicated. R, hii inakuwa kama ile R ya American English. R, R, R kama mchoro unavyoonyesha. Katika compound I, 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 unaona mdomo umepitia katika step mbili. I inaanza A alafu na E, I inakuja A, A, R, R, O, O, N, N, nazale hiyo. N, N, An, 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 nazale inakuwa inapitia puani. N, N, N. Angalia picha za midomo jinsi zinavyokuonyesha namna ya kutamka na unavyoimaliza. N, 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 N. Hiyo yote ni nazale. In, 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 on, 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 on. Okay. Sasa tuone tumekwisha jifunza hiyo kitu inayoitwa final. Sasa tuone namna ya kuunganisha. Hapa tuna vowel, kuna kundi la vowel ambao kuna simple vowel na compound vowel ambazo ni simple kabisa, na upande wa kushoto tunaona hizi hapa ni initial zetu ambazo tulisoma katika somo la kwanza. Kwa hiyo sasa tuone tuunganishe, tutaunganisha vipi au zinasomwa vipi. Na hapa utakapokuwa unajifunza uwe makini sana. Hizi initial ambazo initial na final ambazo zipo, utaona kuna katika chart yetu hii kuna baadhi ya magap kama haya hapa, kama hili hapa gap. Sasa unapoona hizi gap hizi, maana yake ni kwamba Hiyo initial na final yake haviwezi vikaungana. Unaona? Yaani kwa mfano kama unaona hapa kuna B, hapa sema bo bo, ukija kwenye A hatuna B, B hatuna. Mantiki yake ni nini? Mantiki yake ni nini? Ukishasoma hapa ina maana utakuwa umeshamaliza kabisa somo la pronunciation na huwezi ukaja ukakutana na nili yoyote, I mean na neno lote la Kichina ambalo linakwenda kwa B. Unaona? Au kwa mfano labda unaweza ukaona hapa kuna do do ed yetu. Hapa kuna, ukija hapa kuna o ambapo itakiwa tupate do, lakini si hapo do hatujaiweka kwa maana ya kuwa hakuna neno la Kichina ambalo utakuta lina pini ya namna hiyo, yani iko do. Ina maana pini zote na syllable zote tumeshaziunganisha. Kwa utakapoweza kuzisoma vizuri kwa mantiki hii utaweza kusoma 99% ya maneno ya Kichina. Sasa tuanze B, tunasoma B tunaunganisha moja kwa moja na initial zetu. I mean tunaunganisha na final zetu ambazo ziko juu. Tunaanza na B. Ba, bo, bi, bu, bai, bei, bao. Tunaenda P, pa, po, pi, pu, pai, pei, pao, po. Tunaenda kwenye M. Ma, mo, me, mi, mu, mai, mei, mao, mo. Twende kwenye ga sasa, ga na ka. G, G, Gu, Gai, Gei, Gao, Go. Twende kwenye K. K, K, Ku, Kai, K, K, Ko. Kwa hizo nimesoma kama mfano wake. Twende kwenye kundi la nazale ambazo initial amini final zetu ni za nazale, alafu kuna initial zetu ziko pembeni. Kwa hiyo hapa na penyewe nitasoma B kama mfano. Bang, bang, bing, bang, bang, bing. Pia nitasoma D na T. Tunaanza na D. Down, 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 ding, down. Aha, tunakuja T. Tan, tang, ten, ting, tong. Hapa kama nilivyosema, unaona hapa kwenye N, kwenye N na T hatuna ten, hatuna tini, ina maana hayo maneno hayapo. Ngoja tusome H, Han, Hen, Hang, Heng, Hong. Kwa hiyo hizo ni nazale. Sasa twende upande wa lile kundi la pili la initial ambao ni G, Ch, Sh, R, Z, S, S. Na tuone na zenyewe zinakwenda na final gani na kwa vipi. Kwa hiyo na hapa nitasoma, nitaanza na GH ambayo ni G, kwa hiyo J, J, G, Ju, Jai, Zhao, Zhou, Qi, Cha, Che, Qi, Chu, Chai, Chao, Chou, Shi, Sha, She, Shi, Shu, Shai, Shao, Shou. Twende kwenye R ambayo kidogo ndio inakuwa ngumu. R, Z, R, Ra, Ro. Twende kwenye S, Sa, Se, Su, Sai, Sao, So.
Kwa hiyo ndo kama tulivyosema kwenye magepu, ina maana hiyo sauti haipo. Kwa hiyo kwenye saa hapo usije ukasema sa se si so su, ni sa se su o aina so. Twende sasa tuone hizi kundi letu la pili la initial pindi linapokutana na nazare. Jang, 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 Jong. Unaona Jong ndo pale unakuta Jongo yan, Jongo yan. CH Jan, Jeng, Chan, Chen, Chong. Okay, sasa twende herufi R. Jean, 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 Rong. Ndarudia kwenye herufi R. Ran, Jen, Zong, Ren, Rong. Naona kwa hiyo hiyo ndivyo inavyokwenda. Sasa tuone katika tunapokutana sasa na zile triple katika G, C, C, G, C, C. Hapa nitasoma herufi J na herufi X. Herufi J itapokutana na hizi initials za aina kama hii itakuwaje? Jia, Jie, Jiao, Jiu, Jiang, Jiang, Jing, Jing, Jiong, Jiong, Juan, Juan. Twende kwenye herufi X. Xia, Xie, Xiao, Xiu, Xian, Xiang, Xin, Xing, Xiong, Xue, Xuan, Xuan. Kwa hiyo ndo kama hivyo, au kwa ufupi, kwa mfano hizi hapa hizi final zetu za juu, ina maana unaweza ukazitamka kama jinsi zilivyo. Kwa mfano ya hapa ni ya, lakini ya, unaona ya hii hapa, hii ye ye, hii hapa i a o, yao yao, hii hapa inakuwa yo yo, hii hapa inafuata kwa sababu y inakuwa kama I inakuwa kama y, tunasema yan yan, yang yang, yin yin, yin, yong yong. Hii hapa inakuwa haipo, inafuata yue yue yue, yuan yuan, yuan yuan. Okay. Sasa tukiendelea na herufi zetu, amini initial ambazo ni triple triple na ya triple na baadhi ya double, tuone namna utakavyozisoma ikikutana na consonant zetu ambazo ziko upande wa pili kwa consonant zetu. Kwa hiyo hapa nitasoma tatu. J kwanza, hapa tutapata jia, jiao, jiang, jiang, jie, jiao, jiong. Unaona, pia nitasoma B. Kwa hiyo kama B hauwezi ukakuta kitu kinaitwa bia, haipo. Utakutana na biao, bian, alafu utakuta bie. Okay, kwa hiyo twende kwenye N. Unaona, kwa hiyo N hautakutana na kitu kinachoitwa nia kwa sababu hakuna morpheme kama meaning, hakuna syllable design hiyo, ila ukutana na niao, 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 nian, niang, nie, nio. Unaona kitu kama hicho. Kwa hiyo mpaka hapo ndio tukakuwa tumefika mwisho wa somo letu la pili upande wa phonetics, ambapo tulikuwa tunaangalia finals, na hizo ndo finals zote zimekwisha. Kwa hiyo asante sana. Kipindi kitakachofuata au somo litakalofuata tutajifunza juu ya tones. Ina maana tukishamaliza tones tutakuwa tumemaliza somo letu la phonetics.
Bye bye. Thank you very much. 谢谢你，谢谢观看. Thank you for watching. Asante sana. Kama una swali lolote hujaelewa, unaweza ukawasiliana nasi katika namba yetu ile ile ya WhatsApp. Asante sana.